Asante.
Kesho mnakwenda kwenye mchezo wa mbio za ubingwa, kwa sababu ukiangalia kwa mujibu wa msimamo wa ligi tayari inaonekana kwamba mbio pale juu mnakimbizana dhidi ya Simba Queens, na kesho ni mchezo dhidi ya Simba Queens ambao plani zikoje kuelekea kwenye mchezo wenyewe dhidi ya Simba Queens?
Sawa. Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho, lakini yuko katika hali nzuri, kila mmoja yuko tayari kwa ajili ya mechi hiyo. Kwa hiyo sisi kama JKT jipanga kwa umuhimu wa hiyo mechi, endapo sisi tutapata alama tatu basi tutaenda kukaa pale juu. Tumejipanga kwa kuchukua alama tatu, kwa hiyo sisi kubwa tunasubiri siku ya kesho.
Mbio zinaendelea kwa tofauti ya alama mbili. Ukipata ushindi katika mchezo wa kesho, maana yake ni kwamba unakaa juu na mbio zinaendelea tena kuhakikisha kwamba pengine unakwenda kuchukua ubingwa 2024 2025.
Ndio.
Unamtazamaje mpinzani wako Simba Queens?
Simba Queens ni timu nzuri, naamini na wao wako katika harakati hizo. Kwa hiyo mimi kama JKT nimejua nakwenda kucheza na nani, kwa hiyo nimejipanga kuhakikisha nakwenda kukamata zile alama tatu pale ili na mimi niweze kuwa juu kuendelea kuongoza msimamo wa ligi.
Sawa, swali? Yes.
Kwa jina naitwa Athman Viani kutoka TBC.
Ndio.
Kwenye mchezo na kumbukumbu pia ya kupata ushindi dhidi ya Simba Queens kwenye ya ubingwa. Na ukimwangalia Simba hajapoteza mchezo wowote.
Ndio.
Kama mwalimu, halikupi pressure kwamba Simba anaweza kwenda kuwapa sasa mara baada ya kupata ushindi mchezo huu?
Mwanzoni nikasema kuwa sio ni timu nzuri, naamini na wao ni timu nzuri na wana katika harakati ya kuelekea kunyang'anya ubingwa, lakini mimi kama JKT nahakikisha kile nilichokifanyia kazi ndio nachokwenda kukifanya. Najua na mimi nahitaji ubingwa kama yeye anapohitaji. Kwa hiyo kikubwa naamini kwenye pichi ndio itaongea zaidi. Mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi. Naamini hatuwezi kuwaangusha kwenye mechi ya kesho, na tunajua furaha ya JKT Queens, wapinzani wa mashabiki wetu wanatamani kuendelea kupata furaha hii. Kwa hiyo sisi kama timu tumejipanga kuwafurahisha mashabiki zetu na wasisite, waje kwa wingi kujitokeza, waje kuwapa hamasa timu yao.
Swali lingine?
Kiukweli joto ni kubwa kwa maana timu zote zimejipanga, na ndio maana unaona ukiona gap jinsi ilivyo zinatofautiana pointi chache. Kwa hiyo naamini ligi yetu inazidi kuwa bora na ushindani unazidi kuongezeka, na itakuwa ni endelee kuongezeka hivi ili ligi yetu iwe bora zaidi.
Ushukuru na kila la heri.
Asante sana.
Dhidi ya Simba Queens, mbio za ubingwa. Mkishinda manake mnakaa pale juu. Kwenu wachezaji, mnakwenda namna gani kwenye mchezo?
Awali ya yote sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Tunatambua umuhimu na ugumu wa hii mechi, mechi kubwa na mechi yenye ushindani. Tumeandaa vizuri yale yote ambayo tumefundishwa na walimu wetu. Tunaamini mchezo wa kesho tutapata matokeo.
Mchezo kesho watapata matokeo. Maswali kwake? Yes.
Kama wachezaji, hakuna hofu ambayo inawaingia mkiamini kuwa mchezo huu ambao mkienda kupata alama tatu mtasogea pale kileleni, lakini pia kuna
Timu ipo vizuri. Kikubwa ni kupambana. Sisi tunawaahidi mashabiki wa JKT Queens wote, kesho wachezaji wote tutajipambania kwa damu na jasho kwa ajili ya kupata pointi tatu muhimu. Pointi tatu sisi ndo zinazotutambulisha pale juu katika msimamo. Kwa hiyo tunaahidi mashabiki na wapenzi wote wa JKT Queens kesho jitokeze ili waje kutusupport timu yao.
Swali lingine?
Hivyo vitu ambavyo vinatokea kwenye mechi ni the way tunavyo play mazoezini na vile ambavyo tunapewa na viongozi na benchi la ufundi kwa ujumla. Kwa hiyo tunayashika yale na kila mmoja mmoja anajiongeza katika skills ambayo amepewa na Mungu. Kwa hiyo tunaamini kwamba combination na umoja na hekima kwa kila mmoja mmoja mchezaji, kumheshimu mchezaji mwenzake na kuheshimu benchi la ufundi na upendo katika timu ndio inatupa matokeo mazuri na inatupa kutofungwa magoli mengi katika msimu huu. Hakuna kitu kingine chochote kinachobadilika kwa sababu ukitazama wachezaji wengi, asilimia kubwa wa JKT Queens ni maturity player ambao wanacheza timu nyingi za taifa. Kwa hiyo Wanakutana na experience tofauti tofauti katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo haituii ugumu sana kukutana na timu kama Simba Queens ambayo ina professional player. Kwa hiyo tunaamini hata mchezo wa kesho utakuwa tu mchezo wa ushindani na mchezo wa kuvutia.
Swali lingine kama lipo? Naam, asante na tuwatakie kila la heri kesho dhidi ya Simba Queens.
Shukrani.